Kuwa leo ni siku ya kipekee sana, tumeamua kutembelea himaya ya Chifu Kapele, na kabla ya kuzungumza na Chifu Kapele, nimebahatika kukutana na wajukuu wa Mwene Kapele. Moja kwa moja tuende kwenye utambulisho. Baada ya hapo, atatueleza mawili matatu juu ya historia ya Chifu Kapele, lakini pia historia ya mkoa wa Rukwa kwa ufupi. Lengo na mazumuni, nataka kujua mila na desturi za mkoa wa Rukwa zikoje. Jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hawa Kapufi Kapele.
Mama yetu anaitwa Hawa Kapufi Kapele. Bila shaka ni mjukuu wa Mwene Kapele, si ndio?
Ndiyo.
Mimi kwa majina naitwa Adija Juma, mjukuu wa Chifu Mwene Kapele.
Bila shaka umewasikiliza wamejitambulisha kwa majina yao, lakini moja kwa moja tuende kwenye lengo kuu. Mama yetu Mwene Kapele aliacha historia kubwa sana hasa ukanda wa Ufipa. Unaweza ukatueleza kidogo historia fupi ya Mwene Kapele?
Mwene Kapele, mimi kipindi nimezaliwa mwaka 52 nilikuwa bado mdogo.
Naam.
Baada ya kuwa nimeinuka inuka, nimesoma mpaka la saba la nane, nikawa nimesafiri. Kwa hiyo nimerudi ukubwani wakati babu ameisha fariki muda mrefu.
Asante. Uliposafiri hapo ulielekea wapi na ni kitu gani kilikufanya usafiri?
Kipindi nimemaliza la saba la nane sikubahatika kuendelea na masomo kufuatana na ugumu wa maisha.
Ndio. Na maisha. Ndio.
Baba yangu alikuwa hafanyi kazi, alikuwa akimtegemea baba yao chifu.
Ndio.
Kumbe mimi nilipata mchumba nikaolewa, nikaenda Dar es Salaam.
Ndio.
Nimekaa kule mpaka miaka 7.
Ndio.
Kwa kweli kihistoria, babu hakufanya mambo mabaya.
Ndio.
Alipokuwa akisafiri safiri katika kazi yake ya uongozi, walifiga wakamtegatega huko sehemu za mwambao, wakamtilia sumu, ndio asili ya yeye mpaka kufariki.
Ndio. Kwa hiyo nataka kutuambia Chief Kapele kifo chake kilikuwa ni cha kutiliwa sumu.
Cha kutatanisha.
Sababu zilizopelekea mpaka wakamtilia sumu wewe unahisi zilikuwa ni nini miaka hiyo?
Miaka hiyo wengi walikuwa wanagombea uchifu wa kuja kutawala hapa Sumbawanga, lakini walishindwa, wakaona bora wamtoe.
Okay. Okay. Ina maana alikuwa na nguvu.
Ndiyo alikuwa na nguvu.
Sasa tunayo imani ya kuwa machifu wanakuwa na ulinzi mkali kupitia ile kamati yake ya ufundi. Ilikuwaje kuwaje mpaka watu wakapenyeza wakaweza kumwekea sumu baadaye akapoteza maisha?
Sasa yeye babu pamoja kuwa alikuwa na nguvu, wale wale viongozi wanaotembea nao wanakuwa labda wamepewa kitu na kule sehemu walikokwenda kutembelea.
Ndiyo.
Au mjukuu, mtoto wa kwanza alikuwa Saidi Kapele, baba yake huyu.
Mtoto alikuwa anaitwa Said Kapele. Okay, nimewahi kumsikia. Ndio kumbe alikuwa mtoto wa kwanza.
Ndiye alikuwa mkubwa kwa wote.
Okay.
Wa pili alikuwa anaitwa Mzee Mtinda Kapele,
Ndio.
wa tatu Mariamu.
Ndio.
Majina yale yalishafutika pale ya shangazi zangu.
Umri umeenda, bibi yetu mnaona umeenda.
Kulikuwa Zeana,
Ndio.
kulikuwa na Taisapi na Tete Kulwa, majina ya machifu hao.
Ndio. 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 Na wao ukoo wao ulitanukaje? Au watoto?
Wakina shangazi kweli wamezaa, pamoja na kuzaa watoto wengi, kusema kweli mpaka sasa tulishabaki wajukuu wachache, wengi wamekufa.
Ndio. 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 Ndio.
Wakina shangazi wote wamekufa, alishabaki shangazi huyu mmoja.
Mmoja. Lakini uzao wa kina Kapele pamoja na wajukuu nimejaribu kufuatilia fuatilia sana, wengi wana asili kama ya Kiarabu Arabu hivi. Hii imekaaje kaaje wakati huku ni Ufipani, alafu Ufipani asili kubwa ni Waafrika. Ilikuwaje kuwaje Chief Kapele alikuwa Mwarabu?
Chief Kapele asili yake alikuwa ni Mtusi, lakini alikuja kutawala nchi ya watu kutokana katika kutembea alivyofika Tabora.
Ndio.
Kwa hiyo alivyosikia huu Wafipa wa huku wanakorofishana korofishana, yeye akasema ngoja na mimi niende nikajaribu. Kumbe alipokuja kujaribu, akaja akajaribu akaweza. Wakamwambia tuonyeshe nchi yako imefika wapi. Akasema nchi yangu imefika huko. Sasa Wafipa wanasema nchi yako imefika wapi? Anaficha, alishafuga nini?
Anakuwa anaogopa. Kwa eneo likawa dogo.
Ikawa dogo. Kumbe yeye ndiye akawa mkubwa wa Sumbawanga, wa Milanzi wa huku Sumbawanga wenyewe, ndiye alikuwa bingwa.
Kwa Chief Kapele ndo alikuwa mkubwa wa huko.
Ndiye alikuwa mkubwa wa machifu wote wa hapa na Wampui kote, alikuwa yeye ndio bingwa.
Okay. Mama tunakushukuru sana. Tuje kwa mjukuu wa Mwene Kapele mwingine.
Je, wakina mama Watatu waliotokea huku Rwanda Burundi kuja paka kwa Mwene Milanzi.
Mm. Mm.
Kufika kwa Mwene Milanzi wakamkuta Mwene Milanzi hayupo, kaenda kwenye mawindo, mke wake akachukua kile kiti cha utawala akawawekea, wakawa wamekaa.
Mm. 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 Mm.
Walipokuwa wamekaa pale wanapiga stori na nini, yule chifu Mwene Milanzi alipokuja akakuta kile kiti cha utawala mke wake kawapa wale wageni wamekalia.
Mm. Mm.
Kwa akamwambia mke wake akasema, wewe umechukua hicho kiti cha utawala tayari, umeshafanya nini?
Mm. Mm. Na wameshachukua utawala wako.
Umeshaingia, umeshanipindua utawala.
Mm.
Wakawa tayari wale kina mama watatu wakawa wameshaingia tayari, wakawa wameshakuja huku.
Mm.
Nilipokuwa nikisikia marehemu mama yangu mimi ndipo alikuwa anasimulia. Wakafika kule sehemu moja inaitwa Sikaungu.
Mm.
Walipofika Sikaungu kule, wakafika wakaolewa na wale watu waliokuwa pale.
Mm.
Kwa hiyo ndio wameolewa wakaanza
Mm. Kuzaliana.
wakawa wameanza kuzaliwa pale.
Unamtizama kule.
Mm.
Kwa hiyo alipozaliwa pale, babu yetu Mwene Kapele ndio alizaliwa kule.
Mm.
Amezaliwa Mwene Kapele kwenye utawala moja kwa moja kupitia kwa Mwene Milanzi. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo baada ya kutawala kule na nini walivyokufa, kwa hiyo babu yetu Mwene Kapele akabaki na utawala kama kawaida.
Mm. Mm.
Nilipokuwa nikisikia marehemu mama alipokuwa anatuelezea, si kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, unaona, mimi nilikuwa bado mdogo, alikuwa anaelezea humo
Mm. Mm.
Sasa wewe fanya
ndani. Kitu ambacho ninachokikumbuka mimi ni pale Chifu Mwene Kapele ilikuwa ikifika kila mwaka watu wanafanya zamu ya kutoa ng'ombe.
Mm. Mm. Mm.
Wakitoa ng'ombe inakuja inachinjwa hapo.
Mm. Mm.
Ikishachinjwa hapo, yani watu wanakusanyika wanafanya nini kama kula chakula hapa, tambiko la
tambiko.
Mm.
masultani. Ndio kitu ambacho nakikumbukaga mpaka leo.
Mm. Mm. Na nimeambiwa hapa na chifu, kuwa kuna kaburi lake hapa.
Unamtizama yule
Chifu Kapele alizika hapa.
Chifu Kapele amezikwa kwenye nyumba ile pale.
yupo
Okay.
na kabila nyingi, kuna kaburi mengi humo ya
Basi tutafika. Okay.
Kwa hiyo ndio historia nilipokuwa nikisikia
wajukuu, ya washangazi.
Mm.
wakati bado marehemu mama alipokuwa yuko hai, kwa sababu nilikuwa sijazaliwa bado wakati babu Mwene Kapele yupo, nilikuwa sijazaliwa, ila tumesikia historia
Mm.
Mimi nilizaliwa kabisa,
zake.
Mm. Safi sana.
umekufa
Basi mimi mwenzangu nawashukuru, tutaenda kuona kaburi na pia nyie ambao walau mmewahi kuona na kushuhudia.
kuona hata machache.
Mimi sikutegemea kama kuna kaburi nitalikuta hapa la Mwene Kapele na makaburi mengine najua atakuwepo mengi.
Mengi sana.
Kwa ni fursa pia, na nitoe wito kwa watu wengine wanaotamani sana kujifunza mambo ya kale waweze kufika, kwa sababu pia nimeongea na chifu na natarajia kuongea naye hivi, mjiandae msitoke kwenye skrini. Ameniambia atanieleza mambo mengi, lakini pia ameniambia vipo vitu, siku tukipata nafasi tutakuja kuwaonyesha pia vitu vya kihistoria ambavyo viliachwa na Mwene Kapele.
Ndio,
Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana. Ulikuwa nami Alex Philemon, Lwiche Media.
asante.